Ila nilikataa, usijali. So walipofika kwake akawaambia, ninyi mwenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaka hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote. Hebu soma 19.
19, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote
So kuhudumia watu ndio kumtumikia Bwana. Ehe.
na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi.
Ehe. Endelea kidogo.
20, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi
Unaona, unaelewa hiyo kuwafundisha ndio kuwafanya wanafunzi. Ehe.
waziwazi na nyumba kwa nyumba.
Mpaka kwa nyumba kwa nyumba. Ehe.
Nasema nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Ehe.
Nasema basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu.
Sasa ona, ndiye anataka kutoka sasa, arudi Yerusalemu. Yaani Bwana Mungu atujalie hizi siku zetu hatuwezi fanya hivi. Vipi wataleta shida? Ulienda injili utakuja kurudi lini? Watakuletea vitisho ile. Atakwambia vile utakuta ameshaenda kwingine. Mpaka ukuta sasa unatetemeka tu kwenye huko unasema we nifunge virago. By the way, unaweza kumtumikia Mungu vizuri wakati hujaoa na kuoleka.
Paulo alikuwa Mansolo.
Amen.
Si ndio sababu nimesema unaweza mtumikia Mungu vizuri wakati hujafanya nini?
Hujaoa na kuoleka.
Hujaoa na kuoleka. Nasema kwa sababu wanarika wako katikati yetu.
Amen.
Ukishaoleka na kuoa, tumieni hii nafasi kama Paulo.
Watumie nafasi vizuri.
Kama kuna kitu ambacho kinaweza kikakuzuia kuhubiri ni ndoa. Yeah. Biblia inasema iko tu wazi. Paulo anasema
Si hata shetani, si hata shetani.
Ati hata si shetani.
Hata Paulo alieleza hii maneno vizuri.
Paulo anasema vizuri kabisa, ukioa unatumikia bibi.
Sasa
Na bibi anatumikia nani? Bwana. Sasa unatumikia mambo ya dunia. Sasa unajua ndoa ni ya kidunia. So unaweza ukatumika tu vizuri kijana wakati utaingia kwa ndoa. Ukishaoa, wacha kwenda mlimani siku nyingi.
Utarudi mlimani.
Familia inakuhitaji full time pia. Na ndio sababu kuna kitu nilisema, watu wawili ambao wameoana na wameokoka, mwanzo mwanzo mtasumbukana kwa sababu ya tumapenzi tu. Lakini mkisha komaa, kama wote mtajikabidhi kumjua Mungu, atimo kila mtu anasonga kwa Mungu, atimo unaanza kumpa mwingine nafasi. Anaweza aombe mkesha, usilalamike. Anaweza enda mlimani siku 7, usilalamike. Lakini hapa hapa atakwambia hata kama hakuna chakula, afadhali ukae hapa nikuone hapa.
mwana unashinda.
Ndoa ni nzuri, lakini ndoa.